Kwa kipindi cha nyuma mkoa wa Tanga ulikuwa ukijulikana kwa kuwa na fursa ya viwanda, lakini kwa sasa baadhi ya viwanda hivyo vimekufa.
Natamani kuomba ya kwamba sasa wakati umefika kwa serikali yetu iweke mkazo wa kuvifufua viwanda vile kwa kutumia wawekezaji wazalendo, ili viwanda ambavyo vimesimama na vinasubiri wawekezaji inawezekana kutoka nje viingizwe ubia na wawekezaji wa kizalendo, na serikali tusaidie kupata mtaji ili mambo yetu yaende vizuri.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa maonyesho hayo, akazitaka taasisi za kudhibiti ubora kutumia maonyesho hayo kuwatembelea na kutoa elimu kwa wajasiriamali ili waweze kuzalisha bidhaa zenye ubora.
Si tu zikae kwenye mabanda yao kutoa elimu, lakini ziweze kuwatembelea na hasa wajasiriamali wadogo wadogo, kuona namna ambayo wana comply na taratibu na sheria, lakini zione namna ambayo zinaweza zikawajengea uwezo ili wafanyabiashara wetu waweze kuzalisha bidhaa yenye standard na uweze kumiti soko la ndani na soko la nje.
Na hapa nimepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya washiriki wa maonyesho hayo.
Tumekuja na mifuko mbadala kwenye maonyesho haya kwa lengo la kuhamasisha. Kama tunavyojua kwamba serikali sasa hivi imepiga marufuku kuhusu utumiaji wa mifuko ya plastiki ambayo ilikuwa inachafua mazingira, inazagaa na inachafua mazingira.
Sisi kama NMB tunaunga mkono kauli mbiu ya uchumi wa viwanda, na kama benki tumejipanga vizuri kwa sababu tulishaanza na wajasiriamali ambao walikuwa wadogo na sasa hivi wamekuwa, ambao walikuwa wana viwanda vidogo sasa hivi wameshaanza kukua.
Mariam Shedafa, AzamNews, Tanga.